J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel, ambapo tunaona dakika 90 zilikuwa ngumu sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Mashabiki wamekuwa na furaha, lakini kwa dakika ya mwisho sana ambapo wanaandika bao la ushindi. Tupige story na mashabiki wa soka tuweze kufahamu nini ambacho wao wanakiona katika mchezo wa leo, ambapo kupata matokeo kwao imekuwa ni ngumu sana, au tunasema kupata matokeo kwao leo imekuwa walitegemea wanaweza wasipate ushindi huo. Ngoja tupige story hapa na jamaa. Mambo vipi?
Poa poa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Bwana, dakika 90 zimekuwa za moto sana, nusu uweze kupata draw kama mchezo uliopita.
Cha kwanza mimi najiamini. Na siku zote unajua Yanga ni timu kubwa, na kama Yanga timu kubwa, kama ukijua watu wanatafuta kila mbinu. Kila mbinu yani kukufanya wewe upate sekeseke. Lakini kama ulivyoona nimepiga mpira mwingi, wale kaida yao kwamba walijifunza mpira kwa kutokea kwa wale Kagere kwamba ile mpira wao kujiangusha angusha tu kupoteza poteza mida. Lakini mimi nikatumia kila kitu uzima, nikatumia wings za maana kama ulivyoona. Yule anaitwa Pacome Zouzoua, ni mtu mbaya, akapiga pasi za hatari. Umeona? Kiukweli Yanga timu kubwa, Yanga hawezi kufanya, yani timu yote unakutana na Yanga inapata pressure, ni defense vipi nisifungwe, lakini lazima ufungwe.
Kwa mwenendo huu unaonaje mchezo uliopita? Kwanza tukianza kabla ya NBC kusimama, walipata bao 1-0, ilikuwa Dodoma pale, ulikuwa wamecheza dhidi ya Tabora. Tunaona mechi iliyopita umeng'ang'aniwa 0-0. Mechi ya leo dakika za jioni sana.
Kaida ya mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Lakini mimi timu ambayo nimecheza nayo imeniheshimu, japokuwa imeniheshimu lakini nimeonyesha kwamba mimi ni mkubwa, na kama ni mkubwa lazima nifanye vitu vya kikubwa zaidi. Ile ni Yanga, itabaki kwa Yanga. La kumalizia kusema Yanga bingwa.
Sawa sawa. Hao ni baadhi ya mashabiki ambao wao wanafurahi mchezo wa leo kwa upande wao uko hivyo. Mambo vipi?
Oya, vipi?
Shwari.
Nilisema hivi, Tanzania inatakiwa ichukue Yanga Football Club iende kucheza AFCON.
Kitu gani kumekiona kwa Yanga?
Yanga ni Yanga bwana.
Mimi sijaelewa taulo.
Yanga ni Yanga.
Unasema
Taulo mimi sijalielewa. Kwa nini Mzize alienda kutoa kitu na goli likaingia? Ina maana kwenye lile taulo kulikuwa na kitu. Kwa sababu na golikipa alikuwa anaenda anafukua kitu anaweka. Tuna imani taulo ilikuwa na kitu. Kwa nini Mzize alivyoenda kulifungua ile taulo akatupa kitu na goli liliingia? Ina maana mpaka wa Taulo ilikuwa na matokeo kwa sababu mpaka wauguzi wale wa madaktari wa Dodoma Jiji wanaenda wanarudishia ile taulo. Kwa hiyo inaashiria kabisa moja kwa moja taulo ilikuwa na kitu.
Hao ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Mimi nasema hivi, kwenye Football Club ya Tanzania walikuwa wachukue wachezaji wa Yanga wawaweke kwenye AFCON.
Ngoja kizao kidogo waongee. Sawa sawa.
Yes.
Yes, bado tunaendelea kupiga story na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans tuweze kufahamu wao nini kile ambacho wanakiona kwenye mchezo huu wa leo ambapo wamepata bao 1-0. Mchezo ulikuwa ni mgumu sana kwa upande wao. Ngoja tuendelee kupiga story na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans watuambie nini ambacho wamekiona. Njoo tuongee anko. Njoo tuongee kidogo.
Tuongee eh.
Mambo vipi?
Poa, nakuaje?
Shwari kabisa.
Salama.
Ushindi wa bao 1-0 dakika za jioni umepokeaje?
Ni ushindi mzuri. Ni ushindi mzuri kwa sababu ya mechi ilikuwa ngumu na tulipoteza magoli mengi first half. That's why kipindi cha pili tumerudi tumeshinda. Hii ni ligi, ligi inatakiwa vitu kama hivi ndio ubora wa ligi.
Yanga kutoka kuscore magoli matano matano, tumeona si chini ya magoli mawili kwenda mbele, mpaka sasa inapata ushindi wa bao 1 au inaruhusu draw ya bila bila. Nini kimebadilika?
Hamna kilichobadilika, kilichobadilika ni kikubwa ni mabadiliko ya timu zinazocheza na Yanga, zinakuwa zishajua modality ya Yanga. Kwa hiyo timu ni ile ile ila kuna modality imebadilika. Na sio kila mechi lazima ishinde goli 5, haiko hivyo mpira. Kwa hiyo inategemea na approach ya mechi husika na aina ya wachezaji na approach ya mwalimu katika mechi husika. Mechi ya leo kama ukiangalia hii mechi ilistahili kutoka hivi. Ilikuwa either draw au ushindi mdogo kama hivi.
Comment yako ni ipi kuhusu tunaona mchezo uliopita Dar es Salaam Young Africans amecheza, alikuwa na Kagera Sugar, watu walikuwa wanapoteza sana muda. Mchezo wa leo pia tumeona hivyo hivyo, amekuja na tekniki hiyo.
Delaying technique ni technique ya kipuuzi sana, kwa sababu unavyopoteza muda kama njia mojawapo ya kushinda ni ujinga, na inatakiwa waamuzi watunze ule muda ili baadaye waongeze.
Ndio inafika hatua mechi inachezwa dakika 100, 110, 105 kwa sababu ya kupoteza muda. Kwa hiyo hamna haja ya kupoteza muda, kwa nini upoteze muda?
Asante sana kwa maoni yako.
Asante sana, karibu sana.
Chuo cha Social Education Center kilichopo manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Pia chuo kinatoa kozi fupifupi, Computer Application and Maintenance, kozi ya upambaji na utengenezaji batiki. Sifa ni kwa wale wote waliomaliza kuanzia darasa la 7. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kwa awamu. Pia masomo ya form 5 na sekondari yapo. Tuna walimu mahiri na vifaa vya kisasa kufundishia. Tuna hosteli kubwa na za kisasa kwa wanaotoka mbali. Chuo kina huduma mbalimbali kama kumbi za semina, kumbi za harusi na sherehe mbalimbali, na kumbi zetu zina full AC. Kwa mawasiliano piga simu namba 0675672604 au 0748399961. Social Education Center for Vocational Training.